Yatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Ninamaanisha kwamba yani kukiangamiza chochote kinachoheshimisha ubinadamu na kushusha uungu, kinachothaminisha ubinadamu na kuunyima uthamani uungu. Yaani kwa maana kwamba kina kutaka kukutukuza, kama vile ilivyoandikwa, mwenye kuiangamiza nafsi yake ataiokoa, na kina anayeiokoa ataiangamiza. Kuiokoa maana yake ni kutaka kuheshimisha utu, huu binadamu, kuheshimisha ubinadamu, huu mwili, kuupa hadhi kwa kuficha mambo kadha, kwa kudhani kwamba pengine utaaibika, utafedheka au yatakupunguzia uthamani na kadhalika. Lakini kadiri unavyoua ubinadamu kwa kuisema kweli, hata kama ina gharimu, ina usiri mkubwa, lakini unapoisema ile siri, ndivyo unauisha uungu ndani yako, ndivyo unauisha uungu, unampa Mungu nafasi. Ndio maana nimetaka kwamba uwe katika jambo lolote ambalo naona unalijua, hata kama linaonekana pengine ni la aibu, ni la kukufedhesha, ni la kunini, lakini ujue ndivyo unavyorejesha uhusiano wako na Mungu, ndivyo unavyorejesha kibali kwa Mungu, ndivyo unavyorejesha uungu ndani yako na thamani ya Mungu ndani yako. Kwa sababu ukificha tu jambo lolote, shetani bado anaendelea kudai, bado anaendelea kukudai, kukushikilia, kukudai, kwenda kubana nafasi ya Mungu. Anasema wewe si anacho cha kwangu, si ameficha hiki, si ana jambo hili, si ana. Sasa wewe uingie ndani yake, wewe umtumie, wewe yani ana shetani anakupunguzia uthamani kwa ile usiri wa mambo ya kwake ambayo unayaweka ndani yake. Kwa hiyo unapotaka kusema, yani useme kitu unachokifahamu, wala usiongeze wala kupunguza. Sawa? Karibu. Tumekwisha kuomba.
Nakumbuka nikiwa darasa la saba, nilikuwa najihusisha na michezo mbalimbali. Sasa katika kujihusisha na hiyo michezo, mavazi ambayo nilikuwa nikiyatumia yalikuwa hayampi Mungu utukufu, au ile michezo ilikuwa haimpendezi Mungu. Sasa ndipo Mungu alianza kufanyaje kunionya kwa ajili ya hiyo michezo pamoja na hayo mavazi. Sasa wakati Mungu ananionya na kunikemea, yani sikutaka kufanyaje kumsikiliza Mungu kwamba yeye yani ndiye anayenionya. Yani niseme kwamba sikutaka anielekeze, yani kunifundisha namna ya kufanya au namna ya kuishi. Yani nikachukulia tu kawaida kwamba yani si mavazi tu ninatumia yale mavazi, baadaye nitafanyaje, nitatumia mavazi haya ya kawaida. Lakini Mungu hakunyamaza, aliendelea kufanyaje kunionya, kutumia vinywa vya watu mbalimbali, watumishi mbalimbali aliwatumia. Ila mimi ni yani moyo wangu niliufanya kuwa mgumu sana. Ndipo nikawa sasa nimefanyaje, nikashiriki hiyo michezo. Nimeenda nimecheza mpaka taifa, lakini nilikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Tuseme Mungu hakupendezwa na hilo jambo. Sasa nikawa nimeshiriki michezo hiyo, nikawa nimecheza, baadaye nikawa nimefanikiwa kufanyaje kurudi nyumbani. Wakati sasa nimerudi, kwanza wakati naenda yani sikutoa taarifa kwa mtu yoyote, aidha mzazi wangu au mlezi wangu. Sikutoa taarifa, niliondoka mimi kama mimi, nilifanya maamuzi mimi kama mimi. Kweli nikaenda nikafanikisha, nikawa nimefanyaje, nikawa nimerudi. Nakumbuka wakati nimerudi, nimeendelea tena kucheza hiyo michezo. Nimeshiriki hiyo michezo. Lakini kupitia kushiriki michezo, jina la Mungu lilitukanwa kwa ajili ya hiyo michezo.
Kwa ajili ya mavazi niliyokuwa nikivaa. Yaani ile neema iliyokuwepo na kile ambacho mimi nilikuwa nakifanya vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Na hicho kitu ambacho nilikuwa ninakifanya kuhusiana na michezo kilikuwa hakimpi Mungu utukufu, hasa katika mavazi ambayo nilikuwa nikifanyaje, nilikuwa nikitumia, ilikuwa hayampi Mungu utukufu. Hayo mavazi, yani tuseme, yani kwa mimi nilivyokuwa nikifikiri, nilijua tu kwamba ninavaa, nikishamaliza kucheza ule mpira, nitafanyaje, nitavaa nguo zangu za kawaida. Lakini kumbe Mungu aliendelea kuzihakiwa sana na wanadamu, lakini pia hata na shetani aliendelea kuzihaki. Nikawa nimemaliza sasa, yani nakaribia kumaliza darasa la saba. Wakati nimeenda nimemaliza, nikawa sasa nimekaa kwa muda mfupi nikiwa nasubiri, yani nikawa nimekaa nasubiri matokeo sasa. Matokeo kweli yakawa yametoka ya kuweza kuendelea na masomo. Nikafanikiwa kwenda kuripoti form 1, lakini nikawa nimesoma kwa miezi michache. Lakini baadaye nikawa mimi mwenyewe nikachukua maamuzi. Nikasema kwamba siwezi nikaendelea na shule, wala siwezi nikasoma, nikaamua mimi mwenyewe. Baada ya kuwa nimeamua mimi mwenyewe, ndo nikawa nimetoka shuleni. Wakati nimetoka hapo shuleni, tuseme sikumwaga mtu yoyote yule. Yani sikutoa taarifa kwa mtu yoyote yule kwamba labda nimeenda sehemu fulani, labda niko wapi. Nakumbuka mazingira niliyoondoka nyumbani, yani nilitoka kama mtu ambaye yani yupo hapo, lakini nikawa nimeondoka katika hayo mazingira niliyokuwa nyumbani. Nakumbuka niliondoka hapa siku ya kwanza, nililala humu kwa mtu. Nikawa nimelala kwa mtu. Kesho yake ilipofuata ndo kuna mtu akawa amepatikana akasema kwamba kuna kazi Kabindi. Baadaye nikawa nimefanyaje, nikawa nimeondoka. Lakini Kabindi nilikaa siku mbili. Baadaye nikawa nimerudi tena. Maanake huyo niliyekuwa naishi hapo akawa amepata mtu anayetafuta mtu wa kazi. Ila akasema kwamba kupitia huku njia itakuwa sio rahisi. Kwa hiyo itanigharimu nirudi huku ili nipitie njia ya huku. Sasa nikawa nimekuja, lakini baadaye simu ikawa imekata mawasiliano. Baadaye nikawa nimeenda kwenye mji wa mtu, nikaomba, yani nikafika kama mtu ambavyo anaweza kaenda kutembea kwa mtu. Yani ile kufika tu kwamba, yani kuzoea kwamba hapa naenda. Basi nikawa nimefika kwa mtu huyo, nikakaa. Usiku kaingia, nikawa nimelala. Lakini huyo mtu akawa ananiuliza sasa. Akasema kwamba wewe, huko nyumbani kuna usalama? Nikawa nimemficha, nikamwambia usalama upo. Akawa sasa anauliza, au kwenda kwani shuleni? Nikamwambia sikwenda mimi wapi shuleni, nishaachia muda mrefu. Akawa anasema, lakini mimi nasikia mbona kama vile hakuna nini, hakuna usalama. Baadaye sasa akasema kwamba basi kama kuna usalama, ngoja sasa tufanyeje, ngoja tuangalie. Nikawa sasa nimekaa. Baadaye usiku zilipoisha hizo siku tatu, usiku nikawa nimemwaga, nikamwambia kesho asubuhi nitaamka nitaenda nyumbani. Akasema haya, utaondoka utaenda wapi? Nyumbani. Sasa mimi ile asubuhi yeye alijua nimerudi wapi? Nyumbani. Lakini nyumbani sikurudi, nikawa nimeendelea na safari yangu. Nikawa nimeenda nikafika mpaka Kahama. Nikakutana na huyo mtu aliyekuwa ananihitaji. Baadaye akawa ameniambia kwamba panda gari, tukawa tumeondoka. Tukaenda tukalala pale Tabora. Baadaye kesho yake tukaunganisha safari tukaenda mpaka Mwanza. Tukafika pale, tukawa sasa tumekaa pale. Lakini yeye pale nyumbani alikuwa hakai, huyo bosi wangu.
Muda mwingi alikuwa anakuja huko Tabora, Kahama, yani alikuwa hakai, yani akipatikana basi ni mara moja. Sasa nakumbuka wakati nimekupigia simu, kawa tunasalimiana, kawa umeniuliza uko wapi, nikakwambia niko Mwanza. Baadaye ukasema kwamba hebu naomba niongee na huyo mtu unayeishi naye. Baadaye sasa simu ikawa imekata. Nikaja aliporudi nikamwambia kwamba baba alikuwa anahitaji kuongea na wewe. Akaniambia babako mzazi Sawa, akasema kwamba haya. Baadaye nikawa nimempa namba sasa, nikamwambia utampigia uongee naye. Akaniambia shida haipo. Sasa baadaye akarudi sasa kutoka kazini, nikamwambia umeongea naye? Akasema kwamba hapana, sijampigia, namba imepotea. Sasa nikamwambia kwamba namba bado ninayo, kuna sehemu nimeihifadhi, ngoja nikupe ufanyeje umpigie. Akakataa, akasema kwamba nitamtafuta kwa muda wangu mwenyewe. Hivyo tukaendelea kukaa hapo. Baadaye baada kama ya wiki 3 akawa sasa ameniambia kwamba hapa unatakiwa utoke hapa uende kwa ndugu yangu yuko Tabora, uende hapo. Baadaye akawa ameniunganisha nikapanda gari mpaka Tabora hapo. Kafika hapo nikaendelea kukaa hapo. Nimekaa hapo kama miezi 2 na wiki kama moja vile. Nikawa sasa nimeendelea kukaa hapo. Lakini wakati nipo hapo Tabora nimekaa hapo, yani tuseme hata ibada zangu zilibadilika tangu nimetoka huku mpaka nilipokuwa nikienda. Yani hata kama ukipata mara moja kwa wiki, na penyewe ni ile kwenda umechelewa, unakuta ibada imeendelea. Hasa ibada zangu zilikuwa ni za Jumapili. Sasa nakumbuka siku ya kwanza nikawa nimeenda kanisa moja. Hilo kanisa nikafika nikakuta wanaendelea na ibada. Ibada ikawa imeisha. Baadaye nikarudi nyumbani. Jumapili iliyofuata nikawa nasikia kwamba kuna mchungaji yuko eneo hili. Ila huyo mchungaji sasa kila mtu yani anagombezana naye. Yani tuseme yani wana ugomvi naye, tuseme hawamtaki katika huu mtaa ambao ameweka kanisa. Sasa nikasema hapa hapa ndo nifanyeje, niende kwenye hili kanisa. Nakumbuka nilienda siku ya kwanza. Akawa amehudumu, kuna mtumishi mmoja akawa amepewa kipindi kuhudumu. Ila wakati anahudumu, yani akawa anaongea mtu aliyeacha kusudi la Mungu. Yani mtu aliyeacha kusudi la Mungu kwa kutaka yeye mwenyewe, yani kwa sababu zake yeye mwenyewe. Sasa nikawa nashangaa huyo mtumishi kitu alichokuwa anakiongea, yani ni kama vile mimi nimefanya mawasiliano naye. Akawa anasisitiza kweli, anasema kwamba nasikia Roho wa Mungu akisema kuna mtu, yani kuna mtu, yani utumishi wake ulikuwa yani uko sahihi mbele za Mungu, ila kuna vitu alivyovitenda akajitenga mbali na Mungu. Baadaye ibada ikaisha, nikaanza kutafakari sasa. Siku tena iliyofuata na penyewe nikaenda kanisani Jumapili, lakini nikakuta ujumbe wa Mungu unarudiwa vile vile. Na wale watu waliokuwa wakitumiwa, yani mtu amepewa kipindi kuhubiri, ila unajikuta vile vitu anavyozungumza, yani ni kama vile mimi nimemhadisia kwamba historia yangu nimepita hivi au nimefanya hivi. Sasa baadaye mchungaji akawa ametangaza maombi ya mwezi mmoja ya masaa 12. Akasema kwamba yani hayo maombi itakuwa ikifika saa 10 wote tunakuwemo kanisani. Lakini tutakuwa tunaomba, tunafanyaje? Tunaita, yani kila mtu akae kwenye kusudi aliloitiwa na Mungu. Sasa akawa sawa, maombi yakawa yanaendelea Siku moja moja naenda, siku nyingine siendi. Sasa ile siku sasa ya mwisho, yani siku ya mwisho ya maombi tarehe 31, hiyo siku ya mwisho sasa akawa sasa yani anaomba, lakini anasema kwamba katika ibada ya kesho kuna kitu ambacho nakisikia. Akasema kwamba hebu unapoenda nyumbani uendelee kuomba juu ya kitu ambacho hiki Mungu anasema na mimi. Baadaye tukawa tumetawanyika tukarudi nyumbani. Sasa ikafuata hiyo tarehe 1 tukawa tumeenda kanisani. Mchungaji akawa amefundisha, ibada ikaendelea, ila akasema kwamba hebu tuendelee kumuomba, yani kumuomba Mungu, kuna kitu ambacho atafanyaje, kuna kitu ambacho yani kitaonekana. Sasa ikawa imefika hiyo Jumapili iliyofuata ya tarehe 7 mwezi wa kwanza, akawa amekuja mtumishi mmoja wa hayo makanisa, yani tuseme ni kama nabii wa hayo makanisa. Baadaye yani alikuwa ameandaliwa kama mhubiri kwenye hicho kipindi, lakini ilipofika zamu ya kumkaribisha yani ghafla amechukua Biblia akawa ameirudisha Biblia. Akasema kwamba ninachokisikia ndani sitatumia leo Biblia, ila kuna kitu ambacho Mungu anataka aponye maisha ya mtu. Baadaye yule nabii akaanza akasema kwamba kuna ndoto moja ambayo ameiota. Akasema ameota sehemu kuna viatu vinne, na hivyo viatu vinne vilikuwa vimehifadhiwa mahali tayari kwa ajili ya watu kuja kuvaa vile viatu. Akasema mtu wa kwanza alienda kwenye vile viatu akachukua kiatu pea moja akawa amevaa. Ila mtu wa pili alipoenda kuangalia vile viatu alikuta pea moja, kiatu kimoja ndio kiko pale. Ikabidi avae hicho kiatu kimoja, mguu mmoja ubaki una soksi. Akawa sasa anatembea sasa hivyo. Sasa baada ya kuwa anatembea vile, yani akawa sasa anaambiwa kwamba akawa anaeleza, yani Mungu akawa anamfafanulia maana ya ile ndoto. Akamwambia kwamba hii ndoto yani si viatu hivi vya kawaida ambavyo unaweza ukaingia dukani ukanunua ukavaa, bali hii ni hatua ya mtu ambaye yani yuko kiroho, yani mtu ambaye anamtafuta Mungu. Kwa hiyo huyu aliyefanikiwa kuchukua viatu viwili, manake yani huyo yani hana dosari yoyote na nani na Mungu. Ila huyu ambaye amefanikiwa kukuta kiatu kimoja kingine hakipo, manake kuna neema aliyoipoteza, yani kuna neema imetoweka ndani yake. Sasa akawa anasema kwamba hapa hii ndoto yani kuna mwezi ambao utakuja, utakuwa ni mwezi wa majuto sana kwa mtu ambaye hatatembea katika maelekezo ya Mungu. Yani Mungu ambavyo anataka utembee hivi, na wewe kama utataka utembee hivi, kuna majuto katikati yako. Akawa anasema kwamba si hili kanisa bali kwa makanisa yote yaliyoko duniani. Yani mtu yeyote atakayetaka kwamba ana Mungu, kumbe ndani yake hana Mungu, yako majuto katikati yake kuanzia mwezi wa 4. Lakini mwezi wa 4 utakapoisha, kuna watu watavushwa viwango, yani imani zao zitaongezeka, lakini kuna watu imani zao zitatindika. Na mwezi huo kuna ukame utakaofanyaje, utakaotokea, ukame wa kiroho. Yani anga litafungwa kwa mtu ambaye hatakuwa sahihi na Mungu. Sasa akasema kwamba kila mtu atege masikio asikie hiki ambacho Mungu anazungumza na mimi. Akawa amesema kwamba hapa kuna mtu ambaye ametoka mahali, lakini huyu mtu alikuwa amekusudiwa na Mungu apate kutumiwa, ila kwa hasira zake akaamua kuiacha kazi ya Mungu na yupo mahali hapa. Akasema kwamba Mungu hajaniruhusu nimsimamishe huyo mtu au niwaonyeshe, ila mahali alipo anajijua kwa usalama, yani kwa usalama ambao anataka kupata.
Tafadhali arudi mara moja mahali alipoitiwa na Mungu kutumika. Sasa mimi baadaye yani nikawa yani kama yani utulivu kabisa ukakosekana. Nikawa najiuliza hivi kwa nini kila neno linalosimama ni juu yangu? Yani kila anayetumiwa na Mungu ni kwa sababu yangu. Baadaye akawa amemaliza akasema tusimame twende tukaombe. Akasema maombi haya hayatakuwa, yani yatakuwa angalau nusu saa tutumie maombi. Baadaye maombi yakawa yameendelea. Maombi yameendelea, lakini baadaye Mungu akawa sasa ameshuka, yani kuzungumza. Akawa ametumia kinywa cha mwanadamu kuzungumza. Akawa anasema kwamba yani acheni kufanya mazoea katikati ya madhabahu yangu. Kwa nini mnajifanyia sanamu? Yani mnaziabudu sanamu zenu wenyewe. Mazoea katikati ya ibada sitaki. Matengano katikati ya ibada sitaki. Yani akawa anakemea, yani anaonya, anasema kila mtu arudi kwenye kusudi lake. Lakini mimi kwa sehemu nikawa nimetambua. Nikasema namna hivi anavyoongea ni kwa sababu ya mapambo pamoja na mavazi, hereni, yani hivi ndio vitu alivyokuwa anaongelea nini sanamu. Lakini mimi ndani yangu sikuwa na ule ujasiri wa kumwendea hata mchungaji, labda kumweleza juu ya hiyo sauti mimi niliyoisikia. Kwa sababu haikuwa mara ya kwanza mimi kusikia hiyo sauti, na nilielewa kwamba kinachoendelea hapa ni kitu fulani. Baadaye hiyo sauti ikawa imekaa kimya. Lakini baada tena ya muda mfupi akatumiwa tena mtu mwingine. Huyo mtu na yeye akakemea, yani vile vile Mungu akatumia kile kinywa kukemea vile vile. Kanazungumzia sanamu, yani vitu ambavyo unaweza ukajitengenezea sanamu. Lakini mimi nikasema kwamba hapa nichukue maamuzi magumu. Nirudi nilikotoka, nirudi nyumbani. Nikasema kwa vyovyote vile, hata kama sitapokelewa, yani niende lolote lile litakalo nipata ili nifanyeje, niende tu mimi, yani niweze kurudi nyumbani. Nakumbuka hiyo siku nilimfuata mchungaji baada ya ibada, nikawa nimemwambia kwamba naomba niende nyumbani. Lakini akawa yani akashtuka akasema kwani kuna nini? Nikamwambia naomba tu niende nyumbani. Akasema kwamba haya, ngoja nikuombee. Baadaye akawa ameomba akaniambia kwamba safari njema. Lakini nikawa sasa nimefika nyumbani. Hata huyo niliyekuwa naishi naye nikawa nimemshtukisha. Nikamwambia mimi kesho naondoka naenda nyumbani. Akasema kwamba unaendaje nyumbani? Nikamwambia hivi, yani mimi ninachokisikia nataka niende wapi? Nataka niende nyumbani. Akasema kwamba labda usubiri, hebu nivumilie kwanza nitafute hiyo miezi ulionifanyia kazi nikulipe. Nikamwambia mimi sina shida na pesa, ila nachotaka yani nataka tu yani nirudi nyumbani nilikotoka. Nikamwambia kwa sababu mimi naiona hatari juu yangu. Akaniambiaje, kwani hapa hausali? Nikamwambia kusali na sali, ila ninaona ninakoenda yani ni kubaya, yani nimeanza kuona utofauti. Akawa sasa ameshangaa sana huyo mama. Akasema labda unanificha unaenda kuolewa. Nikamwambia hapana. Akasema ingekuwa nyumbani ungeniandaa mapema. Nikamwambia hapana, naomba tu nisikilize niende nyumbani. Nikamwambia naomba tu kama utaweza unipe hela ya nauli niende wapi? Niende nyumbani. Akawa amesema kwamba ngoja nikafanye utaratibu, nitafute eneo, nikakope pesa nikupatie nauli uende wapi? Nyumbani. Lakini usipofika sasa usiku, yani sasa yani nikaanza kujisikia udhaifu. Yani ghafla miguu ilianza kuuma, yani kuwaka moto kiasi, yani kiasi kwamba nilikuwa siwezi kutembea. Yani wala kuinuka nilipolala kitandani, nilikuwa siwezi. Baadaye sasa ndo ikafika asubuhi, akaniambia kwamba sasa unafanyaje? Nikamwambia hivi, ngoja nisubiri niangalie hali yangu itaendeleaje. Lakini yule mama akaniambiaje, ebu amka, Twende nikupeleke zahanati ukapimwe, labda kuna tatizo kwenye miguu yako hiyo. Kwa nini miguu yani iwashe tu, yani inawaka moto, yani kama vile kuna mtu amewasha moto kwenye miguu inawaka, afu yani ninakuna, yani mpaka damu zinatoka miguu. Ila mimi ndani nilielewa kwamba hapa ni kwa sababu ya ukaidi niliofanya mimi mwenyewe. Ila yule mama hakuelewa, alikaa kwa hofu sana. Akasema kwamba ikitokea hapa ukafa nitajibu nini mimi? Hebu twende hospitali. Nikamwambia kwamba hebu niache mimi, ninaamini nitafanyaje, nitapona. Ila ndani mimi mwenyewe nilikuwa najua kwamba hapa yani ni fimbo ya Mungu inayotembea juu yangu. Baadaye nikamwambia hivi sasa, kwa sababu leo nimekwama, lakini kesho ambayo ilikuwa ni siku ya Jumanne, nikamwambia hapo nafanya juu chini niweze kufika nyumbani. Akawa amesema haya. Nikawa nimemwamsha saa 9 za usiku. Nikamwambia naomba niende nyumbani. Lakini yule mama alihuzunika sana. Yaani alijawa na huzuni sana. Akawa amesema nimemuomba Mungu kwa muda mrefu anipe mtu wa kuishi naye. Nikawaza maombi yangu yamejibiwa, kumbe nilivyotumaini mimi sivyo tena. Nikamwambia hapana, na hivi nimeishi huku, yani nimefanya makosa makubwa sana, naomba niende. Tukafika pale stendi ya magari, usafiri nikawa nimepata, nikaja mpaka nyumbani. Nikawa nimefika, nikawa nimefikia kwa mama yangu mzazi. Lakini nikawa nimekaa pale stendi nikakuta hayuko pale nyumbani. Baadaye nikawa nimemsubiri. Kwa sababu sikuwa na ujasiri yani wa kufikia mahali nilikotoka kwa sababu ya maovu yangu mimi. Yani yalinifanya nikose ule ujasiri. Sasa nikawa nimefika pale, baadaye nikaja huku kanisani, ibada ikaendelea. Nakumbuka tu nilipita mbele ya kanisa au madhabahuni, nilisalimia tu kanisa. Baadaye nikawa nimerudi, ibada ikawa imeisha. Lakini baada ya ibada kuisha nikawa nimerudi mahali ambapo nilikuwa naishi tangu zamani. Nikaendelea vile kukaa na kuishi, lakini yani bado mazingira yangu hayakubadilika. Yani hakuna utofauti ulioonekana juu yangu. Yani hasa yani niliendelea ni kama vile kuishi maisha ya mpagani, ila kwa nje nikionekana ninaenda kanisani, kwa nje nikionekana yani ninamtafuta Mungu, ila ndani yani sikuwa, yani Mungu hakuwemo ndani yangu. Sasa baadaye nikawa sasa nimekaa, nikaanza sasa kutafakari, sasa nikakumbuka, yani nikawa nakumbuka jinsi ambavyo yani nimeishi na jinsi ambavyo kwa sababu ya maovu yangu mimi juu ya uamuzi mgumu niliochukua mimi mwenyewe. Yani ulifikia wakati mimi yani nikasema kwamba nataka yani nataka nijue uhalisia wa mtu kweli aliye na Mungu na mtu ambaye hana Mungu ndani yake. Yani mtu ambaye anaweza akatetemekewa na falme za giza. Aidha ufalme wa giza unaweza ukamwogopa huyo mtu kwa sababu ya Roho wa Mungu aliyoko ndani yake. Alafu nitambue kwa nini mtu anakuwa kanisani na anaonekana yani anamwabudu Mungu, lakini huku yani katika ule ufalme wa giza anaonekana anatumika. Au mtu anaweza kutumiwaje na ufalme wa giza huku anaingia kanisani, huku huyo mtu anaomba, anashiriki ibada. Sasa nikawa nimesema kwamba mimi ninachokiomba kwa Mungu anilinde tu, yani aweke tu ule ulinzi, yani isiwepo mauti katikati yangu, lakini naomba afanyeje, anilinde tu. Baadaye nakumbuka nikawa nimekaa. Kweli hazikupita siku chache, ikawa ni usiku wa manane. Yani watu wote wakawa yani ni kimya, yani ule usiku uliotulia, manake hakuna kelele yoyote ile. Ghafla nikajikuta nikawa yani nimeinuka.
Uliyoyatenda kwangu ni mengi, Shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.